Siku ya jana Agosti 4 ndio siku ambayo wajumbe walikuwa wamepewa nafasi kubwa ya kufanya maamuzi katika majimbo yao kuwachagua wale wawakilishi ambao wanategemewa kwenda kuingia bungeni kwa kuanzia ile kwamba uchaguzi ambao utafanyika mwezi wa 10 kwanza kufanya kazi 2025 mpaka 2030, yaani wakidumu bungeni kwa zaidi ya miaka 5 ili kuhakikisha wanatunga sheria na mambo mengine ambayo yanaendelea. Sasa kuna wabunge wa CCM ambao kiukweli wajumbe wamewafanyia kitu kibaya. Alafu kingine cha kushangaza ni kwamba ingawa matumaini yao ya kurejea kwenye kinyang'anyiro cha uchaguzi mkuu yapo mikononi mwa vikao vya juu vya CCM, lakini uamuzi wa upande wa wajumbe unaonyesha wazi kwa baadhi ya majina makubwa kabisa huenda yakasalia kuwa historia, kama ambavyo tulikuja kushuhudia kwa miaka ambayo imepita. Kuna watu ambao walikuwa wametegemewa kwa kiwango kikubwa wanaweza kuwa sehemu ya siasa ama sehemu ya bunge ambao linafuata kwa mwaka ujao, lakini majina yao yakabakia kuwa historia peke yake. Sasa katika jimbo la Vunjo, Dr. Charles Kimei ambaye amekuwa bungeni tangu 2020 ameangushwa na Enoch Zadok Koola aliyeibuka mshindi wa kura 1999 dhidi ya Kimei aliyepata kura 861. Hii ni mara ya pili kwa Koola kushinda kura za maoni katika jimbo hilo baada ya kufanya hivyo pia mwaka 2020 ingawa hakupitishwa. Moshi Vijijini, Profesa Patrick Ndakidemi amepoteza mbele ya Morris Makoi aliyekuwa mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Moshi. Makoi alipata kura 2148 huku Ndakidemi akijikusanyia kura 627 pekee. Katika jimbo la Iringa mjini, aliyekuwa mbunge Jessica Msambatavangu amejikuta nafasi ya 4 kwa kura 408. Mshindi wa kura hizo ni Fadhili Ngajilo aliyepata kura 1899 akifuatiwa na wakili Moses 1523 na mchungaji Peter Msigwa akipata kura 477. Huyu Peter Msigwa msimu uliopita alikuwa katika chama cha Demokrasia na Maendeleo, yaani Chadema, lakini safari hii ameenda kuingia katika upande wa CCM akienda kujaribu bana nyota yake upande huo baada ya kuona huku mambo hayaeleweki na hawatashiriki uchaguzi. Kutokea kule Kyerwa, mbunge Innocent Bilakwate ameangushwa na Khalidi Nsekela aliyezoa kura 5693 ambazo ni sawa na asilimia 71, huku Bilakwate akipata kura 1567. Katika jimbo la Makambako pia, katibu mkuu wa zamani wa CCM Daniel Chongolo ameibuka mshindi kwa kishindo kwa kura 6151 na kumwacha mbali Deo Sanga maarufu kama Jah People, aliyekuwa mbunge wa jimbo hilo kwa miaka 15 ambaye alipata kura 470 tu ambazo ni sawa na asilimia 7.1. Tabora mjini, Shabani Mrutu ameongoza kwa kura 6612 akimshinda mbali kabisa alikuwa mbunge Emmanuel Mwakasaka aliyepata kura 228 pekee. Mwakasaka alizidiwa hata na wapinzani wengine kama Hawa Mwaifunga akapata kura 329 na Kisa Tambwe ambaye pia alipata kura 395. Geita mjini pia Constantine Kanyasu ambaye amehudumu kwa miaka 10 amepata kura 2097 na kushindwa na Chacha Wambura aliyepata kura 2145. Upendo Peneza alipata kura 1272 na wengine waliambulia makumi ya kura. Katika jimbo lingine ambalo jimbo la Katoro, aliyekuwa mbunge wa Busanda Tumaini Magesa alihamia huko, lakini akashika nafasi ya tatu kwa kura 1265 nyuma ya Kija Ntemi akiwa na kura 1134 na Esther James akiwa na kura 2075. Katika jimbo la Namtumbo aliyekuwa mbunge Vita Kawawa ameshinda mbele ya Dr. Juma Zuberi Homera aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Mbeya. Homera alipata kura 1100.
11,836 ambayo sawa na asilimia 92, huku Kawawa akipata kura 852. Mtwara mjini, Joe Arthur Nanauka ameibuka mshindi kwa kura 2045 dhidi ya Hassani Mtega, mbunge aliyemaliza muda wake aliyepata kura 1607. Katika jimbo la Lindi Vijijini bana, mbunge aliyemaliza muda wake Hamida Abdallah ameangushwa na Mohamed Utari aliyeibuka kidedea kwa kupata kura 1474 kati ya kura 3289 ambazo zilikuwa zimepigwa. Hamida alipata kura 876 pekee, ishara ya wazi kuwa wajumbe wameamua kubadili mwelekeo wa uongozi katika eneo hilo. Nyasa pia hali haikuwa tofauti. Aliyekuwa mbunge wa naibu waziri wa zamani Stella Manyanya ameangushwa kwa kishindo na John Nchimbi aliyepata kura 9157 kati ya kura 10,695 zilizokuwa zimepigwa. Manyanya alipata kura 548 tu, matokeo ambayo ni pigo kubwa kwa mbunge huyo mkongwe aliyedumu kwa vipindi kadhaa ndani ya bunge. Katika jimbo la Muleba Kaskazini, Adonis Bitegeko ameibuka mshindi kwenye kura za maoni za CCM kwa kumbwaga aliyewahi kuwa waziri wa viwanda na mbunge wa muda mrefu Dr. Charles Mwajige. Na ushindi huo unaweka katika historia mpya katika jimbo hilo na kuongeza idadi ya vigogo waliotemwa kwenye mchakato wa ndani wa chama. Haya ni baadhi ya majina ya wabunge walioshindwa kura za maoni kwa sasa. Macho yote yanaelekezwa kwenye vikao vya juu vya CCM ambavyo vina mamlaka ya mwisho ya kuidhinisha majina ya wagombea. Hata hivyo, uamuzi wa wajumbe umetuma ujumbe mzito kwamba mabadiliko yanahitajika na sura mpya zinaungwa mkono. Kwa waliokuwa wabunge waliokataliwa na wanachama wao, matumaini pekee yaliyobaki ni uamuzi wa huruma kutoka juu kama utakuwepo. Wewe unahisi vikao vya juu vitarejesha majina yaliyokataliwa na msingi ya chama au vitaacha sauti ya wajumbe iwe sauti ya wananchi? Macho na masikio yote sasa yako Dodoma kwenye vikao vikuu ambavyo viko vinafuata.